Luke chapter number 19. We are reading from verse number 11 through verse number 27. Luke chapter number 19. We are reading from verse number 11 through verse number 27. Tunaweza kuangalia Biblia zetu ama tunaweza kuangalia kwa monitor upande ule, kwa maandiko ambayo yako kwa ukuta. Nataka tusome kwa pamoja. 1, 2, 3, let's go. Now as they heard these things, he spoke another parable, because he was near Jerusalem, and because they thought the kingdom of God would appear immediately. Therefore, he said, a certain nobleman went into a far country to receive for himself a kingdom and to return. So he called 10 of his servants, delivered to them 10 minas, and said to them, "Do business till I come." But his citizens hated him and sent a delegation after him, saying, "We will not have this man to reign over us." And so it was that when he returned, having received the kingdom, he then commanded these servants to whom he had given the money to be called to him, that he might know how much every man had gained by trading. Then came the first, saying, "Master, your mina has earned 10 minas." And they said to him, "Well done, good servant, because you were faithful in a very little, have authority over 10 cities." And the second came, saying, "Master, your mina has earned 5 minas." Likewise, he said to him, "You also be over 5 cities." Then another came, saying, "Master, here is your mina, which I have kept to put away in an handkerchief. For I feared you, because you are an austere man. You collect what you did not deposit, and you reap what you did not sow." Nataka turudi nyuma kwanza. Rudi nyuma kwa the first servant. Hapo hapo, rudi number 17. And he said to him, "Well done, good servant, because you were faithful in a very little, have authority over 10 cities." Nataka tusome kutoka kwa another version. NIV. Ndio tulikuwa tunasoma. Wacha nisome mkiwa mmesimama. Sawa? Turudi verse 11. While they were listening to this, he went on to tell them a parable, because he was near Jerusalem and the people thought that the kingdom of God was going to appear at once. He said, a man of noble birth went to a distant country to have himself appointed king and then to return. So he called 10 of his servants and gave them 10 minas. Nataka ile version ambayo haina minas. Weka King James Version. Ama wachana na NLT, weka King James Version.
He called his 10 servants and delivered them 10 pounds and said unto them, "Occupy till I come." Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuketi. Geukie mwenzako ambaye umeketi pamoja na yeye, umwambie, "Occupy till the Lord comes." Bwana Yesu asifiwe. I want us to recap on what we were speaking on Sunday. First Corinthians chapter number 4. We were reading from verse number 1 and verse number 2. And the Bible said that let a man account us as of servants of God. And verse number 2 says, and therefore it is required of a servant to be found faithful. Praise the Lord. And we said another meaning ya neno servant is God's representative. When before God created man, or before God made man, because man was both created and made. Bwana Yesu asifiwe. The word man represents both genders. It represents man as of male and female. The word man in the Bible, as it is mentioned, does not have a gender. Praise the name of the Lord. Nikitafsiri ama nikiongea na wewe ama nikielezea kwa Kiswahili, tunapoitiwa ama polisi wanapoitiwa mwili wa mtu, haijulikani huyu mtu ni wa aina gani wakati wa mwanzo, wakati wameitiwa. Kwa hivyo jina man inamaanisha mtu. Praise the Lord. It has got no gender. And when man was created by God in the book of Genesis chapter 1 and verse number 26, we say he was given a responsibility in verse number 27. Hello? But in verse number 28, man is required to have a relationship na Mungu. Praise the name of the Lord. After the service of a man in the world, what will count for him will be his relationship na Mungu. That relationship is required now, it is required tomorrow, and it is going to be required forever when man will be living with God. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I would like you to understand ya kwamba everybody of us, every one of us is going to live for eternity. Every one of us. Nobody is not going to have an eternal life. But this eternal life is going to be determined by each individual. Popote pale utakapo spend your eternity will be determined by yourself. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo nataka uelewe Mungu wakati alipomuumba, kabla hajamuumba mwanadamu, he prepared everything that was to Required by man in order for him to occupy. Hello? Before Genesis chapter 1 and verse number 26, you will read in the Bible God creating the heavens and the earth. I want you to understand ya kwamba God was not creating heaven and earth for the sake of creating heaven and earth. Hello? God was doing this because man was required. Okay, man, when he comes, he would require the creation of God in order for him to occupy. Umenielewa kweli? Chochote Mungu aliumba kabla ya kumuumba mwanadamu, hakikuumbwa tu kwa sababu Mungu alitaka kuumba. Aliumba kwa sababu mwanadamu alikuwa ahitaji hayo mambo ama hizo vitu ambazo Mungu ameumba ili akaweze kutekeleza jukumu yake ulimwenguni. Bwana asifiwe. If God created the heavens, the sky, he created it because he had you in mind. If God created the plants, he created these plants because he had you in mind. If God created the seas, the whales in the sea, everything that he had created before, he said, let us make man. He did that because he wanted everything to be ready in order for man to occupy. Bwana Yesu asifiwe. Wacha kidogo kufikiria kuhusu your eternal life in heaven. Bwana asifiwe. Because in the book of Revelation, Yohana anasema na nikaona mbingu mpya na nchi mpya zikakuja, zikashuka kutoka mbinguni. Mungu anasema katika maandiko ya kwamba the highest heavens belongs to God, but he has given the earth unto man. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sehemu kidogo tunakubaliana na ndugu zetu wale ambao wanasema hakuna mahali tunaenda. Halo? Bwana Yesu asifiwe. But aside that, wachana na undini, kwa sababu huo ni undini. Tuachane na hiyo kwanza. Let us understand ya kwamba we are called by God to occupy. Hiyo tu kwanza, ukamate hiyo. Ndio maana Yesu alipeana hii parable ya watu ngapi? Watu ngapi? Tumesema watu ngapi? Watu 10. Mtu mfalme ama hakuwa ameteuliwa kuwa mfalme, alikuwa anaenda kupokea ufalme ndio aweze kurudi, na alikuwa na talanta zake, alikuwa na mali yake. Akatoa ile mali akapeana kwa nani? Kwa hao watu 10. Praise the name of the Lord. Na wakati alipowapea, kumbuka mwenye anaongea haya maneno ni nani? Halo? Ni Yesu. Anaongea haya maneno kwa watu. Na hao watu, Paulo anaandika katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10. Anasema mambo yote ambayo yalitendeka kwa wana wa Israeli na yakaandikwa, yalitendeka kwa our example, ili tusifanye kile wao walichokifanya, ndio wakaharibiwa na Mungu ama wakakuwa judged na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema nini? Neno la Mungu linasema Mungu kwa njia nyingi katika siku za zamani aliongea na mababu zetu kupitia nini? Manabii. Bwana asifiwe. Lakini siku hizi anaongea nasi kupitia mwana wake. Praise the name of the Lord. Na mwana wake ni nini? Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, neno la Mungu linasema nini? In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. Praise the name of the Lord. In the book of in verse number 12, neno la Mungu linasema, and the Word became flesh and it dwelt among us. Kwa hivyo tunapoambiwa ya kwamba siku hizi Mungu ananena nasi kupitia Yesu mwana wake, na tunaambiwa ya kwamba Yesu ni neno. Kwa hivyo Mungu anaongea nasi sasa kupitia nini? Halo? Anaongea na sisi kupitia nini? Kupitia neno lake. Bwana Yesu asifiwe. So kile kitu ambacho kimeandikwa kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo, you do not need to ask for a revelation in order for you to live. What is written there, it's written there so that you may only read and believe. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo mengine yote Mungu akitaka atakufunulia high and above and beyond what it is written in the pages of scriptures. Akitaka, kwa sababu si neno lake, atakufunulia. But for us, we need to read the word and believe it. Simple. Ikiwa neno la Mungu limekuagiza ya kwamba usiache kwenda katika mkusanyiko wote ule kama wengi wenu wako na tabia ya kufanya hivyo, ndivyo imesema. Hakuna, haihitaji ufunuo mwingine. Hivyo ndivyo Biblia imesema. Hivyo ndivyo Mungu amenena na wewe, kwa sababu ananena nasi kupitia mwana wake sasa. Na mwana wake ni nini? Halo? Mwana wake ni neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Now let's go back to where we were. Last Sunday tulisema kila mtu, kila mmoja wetu ni priest na amepewa kipawa na Mungu. Bwana asifiwe. Mzazi ni mzazi kwa sababu amepewa hicho kipawa na nani? Na Mungu. Mtoto ni mtoto maana amepewa hicho kipawa na nani? Bwana asifiwe. Tunaelewa kweli? Unajua tunaweza kutoelewa ya kwamba kuwa mtoto ni kipawa. Si wengi walizaliwa na wakakufa wakiwa hawaja ama hawakufikia maturity, hawakuzaliwa. Hello? Si ndio? Why were you born? Why were you born to that father? Why were you born to that mother? Bwana Yesu asifiwe. Mzazi, kuwa mzazi ni kipawa ambacho Mungu amekupea. Na ni jukumu ama neno la Mungu linatuagiza, kwa maana ukisoma Biblia in the book of 1 Corinthians chapter 7 and verse number 7, kila mtu ako na a special gift ambayo Amepewa na Mungu, kila mmoja wetu. Na kwa hivyo every gift that is your God has given to you, it is required of you to be found faithful in that gift. Bwana asifiwe. Haijalishi tuache hii masomo mingi, tuache hii hali ya kutotaka kufungua Biblia na kuanza kutafuta Mungu anasema nini. Ufunuo, wakati Biblia inasema na Yesu akalia, tunataka kujua ni nini ambacho ni siri gani ambayo imefichwa katika hii neno. Tuachane na hiyo mambo kwanza. Neno la Mungu likisema na Yesu akalia, Yesu alilia. Amini hiyo. Wacha kutafuta mambo mingi. Therefore, we have been, kwa sababu gani Biblia imeandika kuhusu wazazi? Kwa sababu gani Biblia imeandika kuhusu watoto? Ni kwa sababu wewe mtoto uko na jukumu lako la kutekeleza, na wewe mzazi uko na jukumu lako la kutekeleza. Bwana asifiwe. Na ni jukumu lako kukutikana na Mungu ukiwa mwaminifu katika hilo jambo ambalo unatakiwa kufanya. Bwana asifiwe. Wacha hii mambo ya kusema vipawa, kuwa mchungaji, kuwa mnabii, kuwa mwalimu. People have built so much in that mpaka wakasahau ya kwamba before you became an evangelist, you were a child first. Before you became a teacher, you were a parent first. Bwana asifiwe. Now that foundation is what will create an evangelist. That foundation is what will create a teacher. We must first of all make sure ya kwamba that foundation is standing in the sure foundation, Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo, ikiwa mama, baba, umepewa jukumu ya kuchunga mtoto wako, ya kulea mtoto wako, ikiwa mtoto wako hautamlea, remember, it is required for a steward to be found faithful. And your Lord commanded and said, Karo, occupy until I come. Bwana asifiwe. Ukienda kazini, ukienda pahali popote unaenda, kumbuka neno la Mungu linasema occupy until I come. Praise the name of the Lord. Just as unapofanyia mkubwa yako kazi, remember in the back of your mind, occupy until I come. Because before you became a worker, the word was. Bwana asifiwe. Na usipofuatilia neno la Mungu namna inavyosema katika maandiko, you will be found unfaithful. And what happens to unfaithful people? Niliwapea mfano wa MC ya MC ambaye mmechagua area hii, anaenda kuwa represent katika bunge la Nairobi. Umempea miaka 5, si ndio? Miaka 5 mnamtia katika ratili, si ndio? Mnamweka katika mizani, mlimchagua awafanyie kitu fulani. Sasa baada ya miaka 5 anapokuja kwenu mnamweka kwa ratili, kile kitu ambacho mlimchagulia akawafanyie, je, amewafanyia? Kama hajawafanyia, anavutwa kazi, anaandikwa mwingine. Bwana Yesu asifiwe. These servants, 10 of them, walikuwa ni kama hao MC. Walikuwa ni kama sisi. Bwana asifiwe. Wewe pamoja na mimi tumepewa vipawa na Mungu za kufanya, za kutumika. Na Yesu alikuwa anaongea na watu ambao hawakuwa wanaamini. Since walikuwa wanafikiria ya kwamba ufalme wa Mungu umekuja wakati huo, na neno la Mungu lilikuwa wazi kwamba Yesu wakati alipoanza kuhubiri aliwaambia mfanye nini? Mtubu kwa sababu ufalme wa Mungu umefika. Yesu alikuwa anaongea na hao watu ili waweze kuelewa yeye ni nani. Alikuwa anajirifaa mwenyewe na anasema ya kwamba mmoja aliyezaliwa katika familia ya ufalme alienda katika nchi za mbali kwenda kuupokea ufalme, na alipoupokea ufalme akarudi. Bwana asifiwe. Aliporudi akakuja kufanya hesabu ya zile vitu ambazo alikuwa amepeana kwa hawa wafanyikazi, kwa maana kila mmoja wao alikuwa amepewa. Na wakati alipochukua hesabu, kuna neno moja aliitaja kwa mfanyikazi wa kwanza, akamwambia, kwa sababu wote walikuwa wameambiwa wafanye nini? Wa occupy wote mpaka arudi, wote. Lakini wakati aliporudi na kufanya hesabu, there is a word he spoke. Akaambia huyu mfanyikazi wa kwanza, well done, faithful servant. Praise the name of the Lord.
Amen.
We said there are principles of stewardship. Now one of the principles ya stewardship tukasema, tulitaja mbili, si ndio? Tulisema ya kwanza ni gani? Hello? Ya kwanza tulitaja gani? Hapana. Ya kwanza ilikuwa ni ownership. Ownership. Hiyo ndio ilikuwa the first principle kabla ya faithfulness. Because everything that we see and everything that we cannot see, yote ni mali ya Mungu. He owns it, including you. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome Psalms 24 verse 1 and 2. Zaburi 24 mstari wa kwanza na wa pili. Sisi sote tuangalie pale, tuangalie, soma pale. Tuangalie pale inasema nini?
The earth is the Lord, and the fullness thereof, the world, and they that dwell therein.
Okay, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe unaishi wapi? Unaishi ulimwenguni. Na kwa hivyo tunaambiwa mbingu na nchi na vyote viishivyo katika ulimwengu ni mali ya nani? So you do not belong to you. Hello? Bwana Yesu asifiwe. So God gave you to you so that you may occupy. Naeleza hii namna gani ndio iweze kuingia. Ezekiel 18 verse 4.
He owns all souls are mine. As the soul of the Father, so also the soul of the Son is mine. And the soul that sinneth shall surely die. Now, man, mwanadamu ameumbwa na the soul, the spirit, and the body. There is this housing, hii nyumba iko na nafsi ndani na iko na roho ndani. Halo, Bwana asifiwe. Mungu wakati alipoumba mwanadamu in the book of Genesis chapter 1 and verse number 26 is different from what happened in Genesis chapter 2 and verse number 7. In Genesis chapter 2 verse chapter 1 and verse number 26, he created you, the spirit. Bwana Yesu asifiwe. The Bible says that God created man in his own image after his likeness. Alikupea image yake na akakupea likeness yake. Bwana Yesu asifiwe. Tunafanana? Tunafanana na church. God gave man his image and his likeness. Tunafanana Joel? Tukisimama na wewe, kile kinatofautisha kati yangu na wewe ni nini? Halo? Mwili. Huu mwili ni nyumba ambayo Joel alipewa aishi ndani. Ndio maana Mr. X akiaga mwili wake unapelekangwa wapi? Unapelekwa mochari. Mr. X ako wapi? Because huu kile kiko mochari ni mwili yake. Bwana asifiwe. Mr. X ako wapi? The book of Ecclesiastes, I think chapter number 6, inaongea kuhusu kitu kinaitwa silver cord, na inasema wakati silver cord inakatika, hata wacha tusiende hapo, kuna maandiko ambayo ni familia sana yanaongeangwa kwa mazishi. Unasikia na udongo unarudi wapi? Mahali ulipotoka. Udongo unarudi mahali ulipotoka. Praise the name of the Lord. Udongo, Genesis chapter 2 verse number 7. God created a body, created a suit where every man would live. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And the Lord God formed man from the dust of the ground. This man ambaye ameformiwa kutoka kwa dust of the ground is not the man who was created in Genesis chapter 1 and verse number 26. Bwana asifiwe. This dust will go back to where it came. And the man in Genesis chapter 1 and verse number 26 will go back to where he came. Praise the name of the Lord. Man in verse number 26, Genesis chapter 1, came from God. And in Genesis chapter 2 and verse number 7, this man came from dust. He will go back to the dust.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati ninaposema Mungu alipokuumba wewe, alikupea wewe ili ukaweze kuoccupy wewe until he comes. Bwana asifiwe. Hakuna kitu kingine chochote ambacho, and by the way, niko na dakika ngapi zimebaki? Ndio nisi saa hii ni saa 7 na dakika 5. Kama mchungaji ni chukue dakika ngapi?
Saa 7 na 20 I will be through. Niko na 15 minutes. Bwana asifiwe. The Bible, I mean, the Bible scholars wanasema kwamba the Old Testament is the word of God concealed and the New Testament is the word of God revealed. Bwana asifiwe. Yaani Old Testament ni neno la Mungu limefichwa. New Testament neno la Mungu limefichuliwa. Bwana asifiwe. But in the book of Genesis chapter number 1, wakati Mungu alitaka kuumba miti, wakati alitaka kuumba the plants, aliongea na nini? Kwani hamsomangi Biblia? Aliongea na ardhi. Wakati Mungu alitaka kuumba miti na ng'ombe na mbuzi na hiyo vitu vingine, aliongea na nini? Aliongea na ardhi. Praise the Lord. Akasema, and let the earth bring forth plants, na kulingana na kinds zake, ama kulingana na inaitwaje, their kinds. Mungu alipotaka kuumba samaki aliongea na nini? Na bahari. Praise the Lord. Bahari ikatoa nini? Ikatoa samaki and all swimming animals. Whatever God wanted every living creature or everything that he created, whatever he wanted to create, first of all, he created the environment. The mahitaji, mazingara yale ambayo yatasustain hicho kiumbe. Pale ambapo Mungu alitaka kikae, hapo ndipo kwanza kabla ya hajaumba hicho kitu aliumba mazingira yake. Unanielewa? Kabla Mungu hajaumba ng'ombe, aliumba mazingira yale ambayo ng'ombe akiumbwa atakuja kuishi. Bwana asifiwe. Na kila kiumbe ambacho kiliumbiwa mazingira na Mungu, chochote kikikataa kuishi katika yale mazingira hakiwezi kikasurvive. Bwana asifiwe. Na wakati Mungu alifikia kukuumba wewe pamoja na mimi, he spoke to the environment which he wanted man to live under. Na hiyo environment ni yeye. Alijiongelesha mwenyewe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati napoongea kuhusu wewe ulipewa wewe, nasema wewe in Genesis 20, verse 1 and 26. Tuko pamoja? And you must, Proverbs chapter 4 verse number 23. Proverbs chapter 4 verse number 23. Rudi 20, 20, 20, 22. Ndio tufike 23. Rudi 21. Rudi 20, 20. My son, attend to what? To my words. Incline thy ear unto my sayings. Nani anaongea? Hello? Nani anaongea? Bwana Yesu asifiwe. Nilikwambia ya kwamba every time chochote kimeandikwa in the pages of scripture ni neno la Mungu. Wacha kufikiria ati kuhusu Solomon. Solomon ni chombo ambacho kilitumiwa na Mungu ili hizi vitu ziweze kutufikia.
Bwana asifiwe. So whoever is speaking this word si Solomon. Bwana Yesu asifiwe. Wacheni kukaa kama mmerogwa. Naongea hivi kwa upole. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tafadhali piga piga hii kichwa yako hii. Ya pia isikie, isikie, isikie neno la Mungu. Everything that you hear in the Bible from Genesis to Revelation ni neno la Mungu. Kamata hiyo. Labda inaweza kuwa iliandikwa na Paulo, inaweza kuwa iliandikwa na whoever. But Paulo alikuwa ni chombo ambacho kilitumiwa na Mungu kuandika hiyo. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wakati unapoketi na kusoma Biblia, hapana soma Biblia ni kama Chronicles iliandikwa na Daudi ama na Musa ama iliandikwa nao. No, it is the word of God. Kamata hiyo. Kila siku kamata hiyo wakati unapoketi na kusoma. Neno ile liliandikwa na lilitumika, ni neno la Mungu ambalo lilinenwa na chombo ambacho alikuwa amekiteua. Praise the Lord. Na kwa hivyo Mungu anasema, mwanangu, attend to my words. Incline them. Incline thy ear unto my sayings. Yaani, fungua masikio yako vizuri usikie wakati anapoongea. Bwana asifiwe. Unapofungua Biblia na kusoma, my son, attend to my words. Incline thy ear to my sayings. Let them not depart from thy eyes. Keep them in the midst of your heart. Bwana Yesu asifiwe. Nini hii inaambiwa uifanye hivyo? Halo? Ni nini hii tunaambiwa tuifanye hivi? Tunaambiwa isitoke wapi? Isitoke machoni petu na tuiweke katikati ya mioyo yetu. Bwana asifiwe. Kwa sababu gani? Endelea. For they, hello, for they are life unto those that find them, and health to all their flesh. Bwana asifiwe. Mungu akiongea hayo, anaongea na Joel wa Genesis chapter 1 and verse number 26. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu huyo ataondoka arudi kwa mwenyewe na ataulizwa, did you attend to my words? You keep them. What I told you to do, did you do? Hatakuwa anaongea na mwili. Hello. Hatakuwa anaongea na mwili. Hatakuwa anaongea na wewe ambaye alikuumba nje, aliongea na yeye binafsi. Akasema, and let us make man. Mwenye aliongea akasema let us make man. Na Biblia inasema and God made man in his own image after likeness. Huyo ndio Mungu anaongea na yeye. Na ndio naongea na wewe leo. Na nikasema alichukua huyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Kabla Joel, wacha nikutumie tu. Kabla Joel hajaumbwa, Joel alikuwa au kamati. Na huyo Joel ambaye alikuwa, Mungu akamchukua akampeana kwa Joel ambaye ako, ili Joel ambaye ako haweze kumtunza kulingana na my words. Bwana Yesu asifiwe. And if you do that, brethren, mambo tunawasema, life will be our portion. Health to our flesh will.
Will be our portion. Na Mungu anaendelea na kumalizia in verse na endelea na verse 23. Na anakuja anasema kutoka katika moyo mahali ambapo amekuambia ufiche hiyo neno katikati ya moyo wako, kutoka hapo ndio kuna issues za maisha, za uhai, za uzima. Na akakwambia no, but keep your heart with all diligence. Diligence kwa Kiswahili ni kumaanisha nini? Yaani uweke moyo wako kwa uangalifu na kwa bidii, kwa sababu kutoka pale ndani, linda moyo wako kuliko vitu vyote ulivindavyo. Keep your heart with all diligence. Diligence is a strong word. Si tunaambiwa, tunaona kwa nini kwa Kiswahili diligence ni tuchukue kitu kama uangalifu, kuwa mwangalifu. Yaani kitu ambacho unakichunga kama mboni la jicho lako. Una kienzi, kitu ambacho unakithamini, kitu ambacho ni cha muhimu katika maisha yako. Neno la Mungu linasema moyo wako uulinde, uulinde kabisa, kwa sababu kutoka ndani ya huyo moyo kunatoka chemchemi za uzima. Okay, issues of life zinatoka wapi? Pale ndani. I speak this na msukumo ili ukaweze kukamata, kwa sababu Wakristo ama wateule wa siku hizi, unajua I want to tend to run away a bit kutoka the word Christian. Oh, nataka nitoke kidogo because I said Christianity has blinded many, has kept many blind in their minds, kwamba hawawezi wakaelewa na ukweli wa neno wa ufalme wa Mungu. Ndio maana Wakatoliki ni Wakristo lakini wanakunywa na such people. Ndio nakwambia nataka kuwepa kidogo kutoka kwa neno nini Mkristo, because it was never mentioned by Christ. By the way, Christianity imementioniwa mara mbili katika Biblia. Only twice in the Bible. In the whole Bible, Christianity. Praise the name of the Lord. Niko na dakika mbili nimalize because nimeambiwa na 20. Dakika moja nimalize. Okay, nifikishe mahali ambapo nimefikisha, sitakuendelea sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mchungaji, nikichukua dakika mbili utanisamehe. Mbili tu. Kusudi ninaongea mambo haya kwa msukumo ni ili tukaweze kuepa kutokana na ile hali ambayo imekuwa watu wakiishi nyakati hizi. Imekuwa ni mazoea watu kwenda kanisani. Imekuwa ni mazoea watu kwenda katika ushirika. Imekuwa ni mazoea watu ni normal kwenda kanisani. Lakini huyu mtu ana msimamo wake, hajui ni nini kinampeleka kanisani. Hajui ni kusudi gani aliamka asubuhi akaoga akaenda kanisani. I want us to reach a point where you will come into kuja, utakuja kanisani si kwa sababu ni siku ya Jumapili. Utakuja kanisani kwa sababu uko na jukumu kama mwanadamu ya kuchunga moyo wako wewe binafsi. Hautakuja kwa sababu kuna maombi. Praise the name of the Lord. Hautaenda kufast kwa sababu Kanisa limepanga kuwa na prayer and fasting. You are going to do that because you have a responsibility concerning your life. You have a responsibility concerning what God invested in you. Unafanya hivyo kwa sababu una jukumu. Hautafanya hivyo kwa sababu wewe ni mtoto wa mchungaji. Hautafanya hivyo kwa sababu eti kuna kitu ambacho ama programs hautaki watu waongee kuhusu kinyume na wewe, ati haujaenda haujaona ushirika. No, you are doing that. I want us to reach that point where you are not going to come to church because wewe ni worship leader. Unakuja kanisani kwa sababu you have a responsibility. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You have a responsibility about your life. You have a responsibility ambayo unajua mwenyewe wakati atakaporudi hatakuja kuketi chini na wewe binafsi, hatakuja kuketi na ushirika wa Kwa Njenga Worship Center, hatakuja kuketi na wewe kwa sababu wewe ni mtoto wa mchungaji ama wewe ni mshirika. Hatakuja kuketi na wewe kwa sababu alikupea jukumu ya maisha yako na utatoa hesabu ya hayo maisha as an individual. Bwana asifiwe. It's my prayer that you will reach that point. Wacha kusukumwa, because tumesukumwa kwa muda mrefu. Nikifikiria tangu wakati tulipokuja kutoka upande wa ng'ambo ile ingine kuja upande huu, vile tumekuwa tukikanyaga matope hapa na kuombea katika nyumba ambayo iko na maji na kusukumwa na kutusiwa na mwenyewe. Nikiangalia vile tulivyo sasa, I think we have a responsibility concerning our lives. We need to change. We need to become watu ambao kesho Yesu akiingia kesho utaweza kusimama na kusema, Father, ulinipea 10 na nikafanyisha biashara na zimezaa zingine 10. Unataka kuniambia huyo mtu, huyo mfanyikazi ambaye alizalisha 10 alikuwa na anaambiwa aende kufanyisha biashara? Alikuwa na mtu wa kumwambia? He did that because he had a responsibility. Hello? Alifanya hivyo kwa sababu ako na nini? Ako na jukumu, ako na responsibility. Mrs. Ben, you will not do anything in church because wewe ni bwana ya Ben. Because in judgment, you will stand alone and you will account for your life alone. Kwa hivyo hutangojea uambiwe na Ben, amka tuombe. No. Because you have what? A responsibility. Praise the name of the Lord.
Amen.
Sisi tunaweza kusimama, niweke kikomo hapo. Bwana Yesu asifiwe. There is no need ya kuambiwa. Hakuna haja ya kuambiwa ati uanze kuambia Mungu akusaidie. It's your responsibility. Ukitaka mwambie. Hello.
Hello.
Ukitaka ufanye nini? Umwambie, si maisha yako. You must be responsible. Na uhai wako. Bwana asifiwe.
Amen.
Ukisha ndio uingilie mambo yale mengine. Ndio uingilie mambo ya mtu ule mwingine. Deal with your life as an individual. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaelewa mama? Kwa sababu Justus hautaingia, unasikia wawili watakuwa wamelala, mmoja ataondoka, mmoja ataachwa. It will depend on you. Sio sisi. Take responsibility of your life. Just ask God to help you. Hello. Msiwache kuniangalia na kuambia ambia Mungu.
Ambia Mungu akusaidie.